Message yote ya mwisho kwa ndugu zetu wa Bondo, unatamani wakufanyie nini wanapokuangalia? Wakufanyie kitu gani labda?
Mimi natamani tu aweze kunishika mkono, ndio kitu ambacho ninachowaomba ndugu zangu. Yaani ndugu zangu nawaomba sana mshikeni mkono, mi kijana wenu, yeah. Mshikeni tu mkono, mnifollow, msubscribe na jina ambalo mimi nalitumia ni jina la Gilbert Amri kwenye mitandao yote. Ukiandika tu Gilbert Amri utaona.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Hii hapa ni Son TV. Mimi mtangazaji wako ni Shabani Osée Wangena S Money. Leo ni siku nzuri na ya kipekee sana, niko na kijana na tutakwenda kumsikia, tutajua mengi kumuhusu. Nadhani ni newcomer kwenye swala la uimbaji. Kwa hiyo ile ladha ambayo ulitamani kuisikia atakupa majibu, itatoka lini na kwa nini amekuja na wimbo kama ule. Tumsikize kijana. Leo ni mara ya kwanza kabisa tunapiga naye mastori kupitia TV zetu. Habari yako?
Ni nzuri, namshukuru Mungu. Za kwako kaka?
Salama, uko poa?
Niko poa kabisa, Mungu anasaidia.
Unaonekana kinyonge, kwa nini?
Da, ise michoko tu ya makazi ambayo tunaofanya huku ambayo inatufanya tupo kama vinyonge nini, kuchoka choka tu sana.
Pole sana na majukumu.
Asante kaka, tumeshapoa, hakuna namna.
Mhm. Unaitwa nani?
Naitwa Gilbert Amri.
Amri.
Yes.
Okay. Unaishi state gani ndugu yangu?
Naishi Buffalo, New York.
Okay.
Yeah.
Buffalo unaionaje? Iko poa?
Buffalo iko poa kabisa, mazingira hapa ni mazuri, nimependa. Toka nilipofika hapa naona kabisa ni vizuri sana.
Una muda gani hapa?
Sasa hivi nakimbilia kufikisha miaka 2, yaani ikifika tarehe 25 mwezi huu nafikisha miaka 2 hapa.
Oh, bado mgeni sana. Karibu Marekani ndugu yangu.
Asante kabisa, nimekaribia.
Sawa, nimefurahi kukupata leo kwenye interview na itakuwa ni siku muhimu sana kwa sababu ni mara ya kwanza tunakusikia kwenye TV zetu.
Ndio, ndio kabisa.
Yeah, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Kwenye familia mimi ni mtoto wa nne.
Okay.
Ndio.
Hivi tukikadiria miaka yako inaweza kuwa na miaka mingapi hivi kwa haraka haraka?
Miaka yangu ya kuzaliwa
Mhm.
na 22.
Okay.
Ndio.
Sawa, niliona clip yako moja ambayo uli share.
Kabisa.
Before hujashare hiyo clip nilikuwa nakuona unaimba imba kwenye sini kwaya, sijui ni group fulani tu ile.
Ndio kabisa.
Na kuna clip zenu zili inaitwaje?
Voice of Victory Band. Voice of Victory Band.
Ya, kuna clip zenu fulani zilivuma sana, zilipata attention kubwa, zika trendi. Na alitungaga ule wimbo?
Ndio.
Sijui dunia dunia.
Ule wimbo tulioandikaga sisi wote, ila aliyeletaga idea alikuwa ni mwalimu wa kundi ambaye ni kama kiongozi, lakini kuhusiana na vesi, kila mtu aliandika vesi ambayo aliimba.
Mm. Oh, kwa ile ya kwako wewe ndio ulitunga ile.
Yeah. Yeah, ile ya kwangu mimi ndo nimeandika.
Inaonekana ni mwandishi mzuri ndugu yangu.
Asante sana kabisa, tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu kakangu.
Hongera sana.
Asante kabisa.
Ile ni group au ni kwaya ya kanisa kabisa maalum?
Ile ni kundi tu ambayo tu watu wa kutoka makanisa tofauti tofauti tukajiunga tu tukaamua kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Kwa nini hamkuendelea kufanya kitimu? Leo hii naona unaimba, unaanza kuimba peke yako. Niona sijui ni Juju naye sijui ni Mwaju anaimba peke yake. Kwa nini mmefanya hivyo?
Mi nafikiri hili swala La sisi kufanya hivi, sidhani kama kuna shida yote ile pale, ni kwa sababu tu ya kujitambulisha pia kwa watu tu, kujulikana kama waimbaji ambao wanajitegemea peke yao,
Okay.
yeah.
Ina maana
Lakini bado tupo kwenye makundi ambayo tunajihusisha nayo.
okay. Sawa sawa. Ni jambo la heri sana. Tupe stori yako basi ya kuanza kuwa mwimbaji. Naona una kipaji, una talent nzuri sana. Ilikuwaje ukaanza kuwa mwimbaji na ilikuwa mwaka gani ukajigundua unaweza kuimba?
Na nilianza kuimba kwanza, nilianza kuimba tu kama masiara tu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nazoea sana kuimba nyimbo za watu. Ilikuwa haijalishi ni msanii gani ambaye atakayetoa nyimbo, awe wa gospel, awe msanii wa nyimbo za kidunia. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakariri sana nyimbo za watu. Sasa ni nzuri, nilikuwa mtu ambaye anakariri sana nyimbo za watu. Sasa hicho kitu kilinipelekea watu kuanza kusema kwamba mimi nastahili kuimba, na mshauri wangu wa kwanza kuniambia mimi nianze kuimba alikuwa ni mama, na kipindi hicho nilianza kuimba kwenye kwaya ya msingi wakati tupo camp. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio story ya nani ya kuimba kwangu. Nilianza tu kuimba kwaya ya msingi, nikaendelea tu nikaendelea nikaendelea. Kwanza nilivyoanzaga nilikuwa nasikia uoga ile wa kusimama mbele ya umati wa watu, kulikuwa na kaibu fulani, lakini nilijiamini na nikawa mtu mwenye kufanya mazoezi, yani kule kuimba nyimbo za watu kulinipa experience ya kujua vitu baadhi kuhusiana na kuandika nyimbo.
Hongera sana ndugu yangu.
Ndio, asante.
Kule kambini ulikuwa unaimba kwenye kwaya msingi ya kanisa gani?
Ah, ni kanisa inaitwa Kanisa la Uamsho la Makerubi.
Oh, okay. Nilizani ulikuwa Methodist.
Ina ina Ah, mimi sikuwepo Methodist.
Okay.
Ndio.
Inaonekana familia yenu ina talent nyingi bwana. Hongereni sana.
Ya, naona hivyo kabisa.
Mhm. Sawa,
Mungu akiamua kufanya yake lazima itokee.
ni kweli ndugu yangu.
Yeah.
Ilikuwaje sasa mwanzo wako wa kuanza kujitegemea na kuanza kuimba nyimbo zako? Ilikuwaje mwanzo? Tupe mwanzo, ilikuwaje? Nani alikupatia idea ya kuanza kujitegemea?
Idea ya kujitegemea mimi mwenyewe ndo nimeipata kufuatana na nilivyojiona tu kama naweza kuandika nyimbo peke yangu. Kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa na hiyo future toka zamani sana kwamba natakaga nimtumikie Mungu nilikuwa natoa nyimbo zangu binafsi. Ila hilo wazo ni jambo ambalo nilikuwa nalo toka zamani. Ilikuwa miaka 2018 kule 17. So ni kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho sana.
Okay.
Yeah. Na mpaka sasa namshukuru Mungu amefanikisha. Nataka nitoe wimbo wa kwanza, ndio hivyo tu.
Sawa, mi ni mpenzi sana wa gospel. Napenda sana umetoa melody nzuri. Nani anakusimamia? Nani anakusimamia kwenye ile kama manager wako, kwa sababu sio rahisi, wewe bado mdogo kujisimamia kwa maisha yetu hapa.
Na nisimamia ni meneja wangu anaitwa Zedi. Zedi Sound.
Sauti yako imekata ndugu yangu, unaweza kurudia?
Ah, ambaye ananisimamia ni meneja wangu anaitwa Zedi Sound. Sasa sauti ilikuwa imekata kwa sababu kuna mtu alikuwa ananipigia hapa ndo nikaikata tena simu.
Haina shida, endelea.
Yeah. Yeah, ndo hivyo
Oh, Z Sound ndo manager wako.
kabisa, yeye ndo ananisimamia.
Okay. Z Sound tunampa shout sana kwa sababu anajua kuibua vipaji vikali sana. Una talent nzuri ndugu yangu.
Yeah, kabisa. Asante sana kaka.
Yeah, idea ya ule wimbo unavyoizungumzia inaonyesha kama kuna watu hawataki ufanikiwe. Kwa nini umekuja na idea kama ile?
Ile nyimbo ni kitu ambacho kilikuja kwenye kichwa changu. Nikasema kwa nini nisiimbe hivi? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilisota sana, nilihangaika sana. Kwa ni mtu ambaye nilipitia jaribu nyingi, so nikaona ni vizuri kutambulisha ule wimbo kwa watu, lakini pia iwe ni mafundisho kwa watu wengine, wajifili kama wao ndo wanaimba vile, yaani naimba vile kupitia watu wengine ambao wanajaribiwa, ambao wanafanyiwa mabaya na maadui kwa yaani na najaribu kuwaambia kwamba wasilipize visasi, waendelee tu kuwapenda, bali Mungu yeye ndo atakayewalipa.
Okay. Okay.
Yeah.
Unauachia lini ule wimbo official video?
Official video naona tupo kwenye harakati za kutoa, tupo kwenye harakati, lakini audio inatoka Jumamosi wiki hapa. Nafikiri ni tarehe 11.
Oh, unaanza na audio.
Yeah, naanza na audio kisha official video inafuata baadaye.
Okay.
Haitafanya muda mrefu. Ndio.
Sawa. YouTube channel yako inaenda kwa jina gani?
Naitwa Gilbert Amri, hilo hilo hivyo chini.
Okay.
Ndio.
Upande wa familia wanakusapoti vipi?
Upande wa familia wananisapoti kabisa, wananisapoti, wamekubali nifanye kwa sababu ni huduma ya Mungu. Yeah. Ile tu kunitangaza ile, yani wanafanya tu ile kunitangaza kwa watu, kuambia watu mdogo wetu fulani pale anafanya kazi, hivyo tu ndio support ambayo ipo.
U- ume, Okay. Umejipanga vipi kukabiliana na changamoto? Unajua kuna hekaheka nyingi huku kwenye mambo ya uimbaji. Umejipanga vipi kukabiliana na hizo changamoto?
Mimi nafikiria hakuna changamoto yote ambayo ile itakayonizuia mimi kufanya kazi ya Mungu. Yeah, hamna changamoto ile ambayo itakayonizuia. Zinaweza zikatokea, lakini siwezi nikaacha kumtumikia Mungu.
Okay.
Zinaweza zikanitokea na nitaendelea kufanya kazi kwa Mungu. Yeah.
Okay. Wanaokutazama hapa Wakongomani ambao wanatamani kusupport na watu wa mataifa mbalimbali, una kipi cha kuwaambia unapokuangalia kupitia TV yetu?
Mimi nitakachosema ni kwamba ndugu zangu Wakongomani na dunia nzima, wa Tanzania, sijui nchi mbalimbali, mi naomba tu mnishike mkono, ya mnipe macho yenu, wanipatie masikio yao pia, lakini nafikiri kila kitu kitaenda vizuri na watabarikiwa kupitia nyimbo ambazo naziandaa kwa ajili yao. Hilo tu, na nitashukuru sana kwa sapoti yao na nawapenda sana.
Okay.
Ndio.
Yeah, shout out sana kwako bwana. Najua wimbo ambao umeuandaa ni mkali sana na utakuja kufanya vizuri inshallah.
Ya, naamini hilo, Mungu atasaidia.
Ndio. Tutegemee siku moja ukafanya wimbo na Mwajuma Bahom. Ana talent nzuri sana yule mtoto. Tegemee ukafanya naye wimbo siku moja.
Ya, ikitokea tu Mungu akipenda tutafanya kabisa.
Okay.
Ndio.
Lakini ushawahi kulifikiria hilo kichwani?
Ya, hilo jambo nimeshawahi kulifikiria, lakini sijawa na mpango kivile yani. Kwa sababu yeye pia ni mtumishi wa Mungu, kwa nini tulishirikiana?
Okay.
Tutashirikiana tu siku moja, Mungu akipenda.
Au unatamani kwanza kujipush kwanza mwenyewe, dunia ikufahamu vizuri ukiwa peke yako.
Ya.
Unajiona mbali, unajiona wapi hapo baadaye? Unajiona wapi kwa kulingana na talent yako?
Kama najiona wapi?
Yeah, matarajio yako labda.
Mi matarajio yangu tu ni injili tu ifike kwa Mungu, ya ifike kwa watu, ya injili ifike kwa watu waweze kunipokea, na nafikiri watu tu kubarikiwa kupitia nyimbo zangu. Hayo ndo matarajio yangu kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Message yote ya mwisho kwa ndugu zetu wa Bondo, unatamani wakufanyie nini wanapokuangalia? Wakufanyie kitu gani labda?
Mi natamani tu waweze kunishika mkono, ndio kitu ambacho nachowaomba ndugu zangu. Yaani ndugu zangu nawaomba sana, nishikeni mkono, mi kijana wenu, yeah. Nishikeni tu mkono, mnifollow, msubscribe, na jina ambayo mi nalitumia ni jina la Gilbert Amri kwenye mitandao yote. Ukiandika tu Gilbert Amri utaona.
Okay.
Yeah. Na nina jumbe, yani nina jumbe nyingi ambazo nawaandalia. Waweze tu kunisupport tu, kila kitu kitakaa vizuri.
Okay. Wimbo unaitwaje huo wimbo wako mpya?
Wimbo unaitwa Haina Haja.
Inaacha, okay.
Ndio.
Watazamaji, ni Mastori na Gilbert Amri anatuletea wimbo mpya unaitwa Haina Haja. Tumshikieni mkono kijana wetu, huu ni mwanzo mzuri, naamini mengi mazuri yatakuja hapo baadaye. Ndugu yangu Gilbert, nisikuchoshe sana, umeniambia uko nje kuna kelele, japokuwa mimi sisikii huko kwenye screen yangu. Uh, ongea lolote la mwisho kuongea na watazamaji wetu, lolote unatamani kushare nao tunapomaliza.
Ndio.
Kwamba nawapenda sana, nawapenda sana tu, wazidi kunishika mkono, ndio kitu ambacho nitaongea nao. Nawapenda sana na Mungu aweze kuwabariki pia.
Okay, asante, asante sana kwa muda wako ndugu yangu.
Nashukuru pia kaka.
Ndiyo watazamaji, tumejaribu kupiga mastori mawili matatu na ndugu Gilbert, ni new upcoming, anakuja vizuri na wimbo wake mpya utatoka Jumamosi hii. Kaa hapo hapo kumsikiliza na kuendelea kumsapoti kijana wetu, kwa sababu ni moja ya talent nzuri ambazo tutajivunia hapo baadaye. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Tukutane katika wakati mwingine. Bye bye, tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.